Wewe ni mshindi kabisa. Usitazame wanavyokutazama, usijichukulie wanavyokuona, wanavyokuzungumzia. Wewe ni wa kipekee sana. Wewe ni wa thamani sana mbele za uso wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Mungu akikutazama wewe, anakuona ni wa thamani sana. Hakukuumba kwa kukosea, alikuumba kwa makusudi kabisa, na liko jambo jipya analokwenda kulitenda kwenye maisha yako. Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana, ametujalia tumepata neema moja nzuri sana. Ni neema ya kipekee kwa kweli, neema ambayo haifananishwi na kitu chochote, neema ambayo inaendelea kutulinda, neema ambayo inaendelea kututunza majira yote na nyakati zote. Bado tuko madhabahuni na kama unavyofahamu, leo tuko kwenye utaratibu wetu wa mwendelezo wa maombi, na ni maombi ya mfungo, mfungo wa masaa 24. Tunaendelea kumuona Mungu, shuhuda zinaendelea kuwepo nyingi tu madhabahuni. Kuna msaada wa Mungu unaendelea kutendeka kabisa kabisa na hatukomi. Bado tunazidi kumsihi Mungu juu ya mahitaji yetu, bado tunazidi kumsihi Mungu juu ya mambo yetu aweze kuonekana kabisa kabisa. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Kama nilivyokutangazia awali kabisa kwamba tutakuwa na maombi ya Yabesi, maombi ya Yabesi, na ni moja kati ya somo ambalo nimelifundisha takriban wiki nzima hii. Tunaelezea mfumo huu wa maombi, vitu gani ambavyo tutavizingatia kwenye maombi yetu. Kama Yabesi alikuwa anapitia changamoto, alikuwa anapitia shida, hakutambulika kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, jina lake lilikuwa limebeba laana, limebeba kutokufanikiwa, alikuwa hapaswi kufanikiwa kwenye maisha yake kutokana na historia ya maisha yake. Na mayabesi wamekuwa wengi sana. Watu wanasema kweli mtumishi, mimi ni Yabesi kabisa, nina muundo wa maisha hayo, nimeshindwa kabisa kuendelea, nimeshindwa kuona mkono wa Bwana kwenye mambo yangu. Na hivi vitu vimekumba watu wengi. Kwa hiyo Mungu ametupa hii neema, na asante kwa sababu Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana kuachilia hii kanuni ya maombi ya aina hii, kwa sababu anajua kuna watu ambao wanatakiwa kupata msaada kutoka mbinguni, na mbingu zinafunguka majira haya mbingu zinafunguka kwa ajili ya kuachilia msaada. Saa 6 hii ya usiku Mungu anakwenda kuonekana kwa kiwango cha ajabu sana, kwa kiwango cha kipekee sana. Mungu sio dhalimu, lazima atatenda. Naomba nikushirikishe neno. Nilikwambia kwamba tutasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10 kuhusiana na maombi ya Yabesi, lakini sasa kwa usiku huu naomba nikusomee kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, na nilikwambia kwamba kitu ambacho tutadili nacho hasa hasa ni kuondoa roho za mapooza, kwa sababu okay, nikuelezee kitu hapa. Roho za mapooza zimetengenezwa na vitu vingi. Kama nilivyokuambia, Yabesi roho yake ya mapooza ilitengenezwa kutokana na jina lake, akajikuta hafanikiwi, hakui, haendelei, hastawi kwenye mambo yake. Sasa roho ya mapooza imeingia kwenye area nyingi. Kuna mapooza yameingia kwenye ndoa, kuna mapooza yaliyoingia kwenye afya za watu, kuna mapooza yameingia kwenye mahusiano, kuna mapooza yameingia kwenye biashara, kwenye kazi, mapooza yaliyoingia kwenye huduma. Vitu vingi vimeharibiwa kutokana na roho ya mapooza. Vitu vinashindwa kustawi, vitu vinashindwa kuendelea mbele. Na tunaingia kwenye maombi moja kwa moja kabisa, wala hatutaki kupoteza muda. Tunaingia kwenye maombi na kukemea na kuondoa roho zote za mapooza ambazo zimekuwa zikiambatana na maisha yako. Una juhudi kabisa kufanya mambo lakini haufanikiwi. Una juhudi kabisa kuonyesha upendo kwa mwenzako, lakini wapi, yanayoibuka ni lawama tu. Hakuna mafanikio kwenye ndoa yako. Una juhudi kabisa katika kutafuta kazi lakini haupati kazi. Una juhudi lakini unajaribu kuangalia, mbona watu wengine wanaendelea vizuri, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mbona mimi? Kwa nini na tatizo gani? Ukijitazama unaona kabisa hauna tatizo ambalo linaonekana. Unajiona kabisa wewe ni mzuri, unajiona kabisa wewe una elimu, unajiona kabisa wewe unastahili kufanikiwa, lakini kwa nini mambo yako hayaendi? Kuna roho ya mapooza ambayo adui ameipanda ndani yako. Kabla sijaingia kwenye haya maombi, namshukuru Mungu, kuna ndugu yangu mmoja alinipigia simu, mmoja kati ya washirika wetu hapa madhabahuni amenipigia simu, na kuna aina ya maombi akawa anayahitaji kutokana na changamoto ambayo anakutana nayo. Kiukweli, na nimeona tu nikushirikishe hili jambo, wala hata sikupanga, lakini Mungu ni mwaminifu. Nimeona nikushirikishe. Huyu mtu amekuwa wakati mwingine anaota anapewa kiwanja, anakabidhiwa kiwanja makaburini, katikati ya makaburi. You can imagine, mara anaota anazikwa, anakufa, anaota vitu kama hivyo. Amekuwa akipitia katika hizo ndoto, na hivi vitu sasa, the way ambavyo unazidi kuota ndo vile ambavyo kuna roho za mapooza zinazidi kupandwa kwenye mambo yako. Unajikuta kama una magonjwa, basi kupona inakuwa ni ngumu sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Kama kuna kitu unapambana nacho kwenye maisha, inakuwa ni vigumu sana wewe kufanikiwa kwenye hilo jambo. Huu ni mmoja kati ya mifano mingi sana ambayo nimeendelea kuipokea hapa madhabahuni. Sasa naomba nikusomee neno la Mungu, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 22. Neno la Mungu linatuambia nini hapa? Biblia inasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Unaona, Tunaambiwa mahali pa mji huu ni pazuri. Hii inamaanisha wazi kabisa kwamba hata na elimu yako ni nzuri, muonekano wako ni mzuri, akili yako ni nzuri, biashara yako ni nzuri, ndoa yako kama ni nzuri ukiitazama. Lakini tatizo ni kwamba kuna kuzaa mapooza. Kuzaa mapooza ni kuzaa vitu ambavyo havistahili, haukuvitegemea. Unategemea mazuri lakini unavuna mabaya. Biblia inatuambia kwenye mstari wa 20, akasema nileteeni, tunamzungumzia Elisha hapa, anasema nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio neno ambalo tunakwenda kulitamka madhabahuni kwamba chochote ambacho kimekuwa kikizaa mapooza kwenye maisha yako tunakwenda kusitisha roho ya mapooza, kuzaa kutokufanikiwa, changamoto kwenye maisha mbalimbali. Kuna watu wanatafuta watoto, imekuwa vigumu kabisa kupata watoto. Kuna watu wanatamani kuingia kwenye ndoa, lakini kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana wa kuingia kwenye ndoa. Roho za kukataliwa zimeendelea kusumbua watu, ni roho ya mapooza hiyo. Biashara, unapambana sana utoke ufanikiwe kwenye biashara yako, lakini kumekuwa kuna ugumu, ni roho ya mapooza. Tunakwenda kuharibu hizo nguvu zote ambazo zimekuwa zikitengeneza kuzaliwa kwa mapooza kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Na kupitia maombi haya ya masaa 24 hatutanii madhabahuni. Tumemsihi Mungu kama yeye ameagiza mwenyewe kwenye neno lake kwamba kuna mambo hayatawezekana pasipo kufunga na kuomba. Inamaanisha kwamba kupitia maombi haya ya mfungo, na kwa sababu tumeamua kujidhili mbele ya madhabahu, tumeamua kumtaka Bwana na nguvu zake, roho zote za mapooza ambazo zimekuwa zikitesa maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo ninazikemea na kuziharibu kwa jina la Yesu. Mapooza ambayo yameingia kwenye ndoa, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kutoka madhabahuni kwa jina la Yesu. Mapooza yaliyoingia kwenye afya ya watu, wanashindwa, wakati mwingine wanaenda kupimwa na hakuna ugonjwa unaoonekana, watu wanashindwa kupata uponyaji kwa jina la Yesu. Kama Yesu alituma neno lake tuweze kupona, ndivyo ambavyo uponyaji unakwenda kutokea kwenye maisha yako na kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Kuna roho za mapooza kwenye familia mbalimbali. Roho Mtakatifu ananiambia kuna roho za mapooza kwenye maboma mbalimbali. Kuna mapooza watu wanashindwa kuendelea kabisa. Kuna roho ambazo zimefungwa kwenye familia za watu, wanashindwa kutoka. Wao wamekuwa ni wa kuachika tu, wanashindwa kuendelea mbele, wamekuwa wanazalia nyumbani, wamekuwa wakipambana kutoka kwenye mambo yao, lakini inashindikana. Roho Mtakatifu ananiambia kuna familia ambazo zinakwenda kupata ukombozi usiku huu. Kuna familia zinakwenda kukombolewa. Yuko malaika ambaye anapita kila nyumba, anapita kila nyumba na kutazama, anaona kuna watu wanaomba, anaona kuna watu wanamuita Mungu. Yuko malaika anapita na iko sauti inasikika kwenye nyumba yako, iko sauti inasikika kwamba unamuita Mungu. Ulivyouzunguka mlima huu yatosha. Iko neema ambayo inaingia kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Ninaona mabadiliko, naona mabadiliko, na uona ushindi, na uona ushindi kwa watoto wako, na uona ushindi kwenye ndoa yako. Roho za mapooza yatosha sasa, ninasitisha kutoka madhabahuni. Kama Mungu ameniita kuwa kuhani mbele yako, ninasitisha roho za mapooza, ninasitisha roho za kukwama, ninasitisha roho za mashaka, ninasitisha roho za hofu, roho zote ambazo zimeendelea kusumbua mambo yako, roho zote ambazo zimeendelea kukurudisha nyuma, na hata ndoto mbaya ambazo umeendelea kuziota, ndoto za kuota unang'atwa na nyoka, ndoto za kuota unaota uko nyumbani kijijini, wakati mwingine unaota unasoma na umemaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, majini mahaba ninawasitisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unaota unavalishwa pete, unaota upo kwenye ndoa na haupo kwenye ndoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakomboa vidole vya pete, ninavikomboa vidole vya pete katika jina la Yesu. Ninaikomboa ardhi ambayo imekuwa ikizaa mapooza, ardhi wanayokaa watoto wako katika jina la Yesu. Kama kuna namna adui ameingilia kati na akaleta mapooza kwenye familia, akaleta mapooza kwenye ardhi wanayoishi, na wamejikuta hakuna mafanikio, wamejikuta hawaendelei, katika jina la Yesu ninaharibu mipango ya kuzimu, ninaharibu nguvu za giza ambazo zimeendelea kukaa katika bati lao, zimeendelea kukaa katika anga lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Laana zozote ambazo zimesimikwa katika mashamba yao hazitapata nafasi in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu mikakati ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Umetuambia kwenye kitabu cha Isaya, kila silaha zitakazofanyika juu yetu hazitafanikiwa, hazitafanikiwa, maana Bwana umegeuka ukuta wa moto, umegeuka ukuta wa moto kutulinda. Na ndipo sasa unakwenda kuilinda familia hii, ndipo sasa unakwenda kumlinda mama huyu, unakwenda kumlinda baba huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu kwa sababu ni mwaminifu. Tunainua mikono yetu juu, tunahitaji msaada kutoka kwako. Hatukuchanganyi na kitu chochote kile. Tunaamini damu yako inatosha, tunaamini jina lako linatosha, kwa sababu jina lako ni ngome imara, na sisi tuna haki ya kupata msaada kutoka kwako. Asante kwa sababu damu ya Yesu inasafisha mabaya yote, damu ya Yesu inakomboa, damu ya Yesu inatuweka huru, inaweka huru nyumba hii kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ninaiita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inawakomboa watoto wako wanaopagawa na mapepo. Damu ya Yesu katika jina La Yesu. Kama kuna nguvu za mapepo zimeendelea kuwatesa, kama kuna nguvu za giza zimeingia ndani yao, katika jina la Yesu, waliokamatika kwenye ufahamu, waliokamatwa kwenye fahamu zao, damu ya Yesu inakomboa. Damu ya Yesu ninaiita damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye watoto wao, damu ya Yesu kwenye akili zao, damu ya Yesu kwenye kazi zao, damu ya Yesu kwenye biashara zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaharibu mipango ya kuzimu katika jina la Yesu. Roho zinazoshikilia watu wako, roho zinazoharibu mambo yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu unatosha. Asante kwa sababu ahadi zako ni kweli na hakika. Hata sasa tuna uhakika unatenda. Hata sasa tuna uhakika unafanya. Maana wewe ni yule yule jana na leo na hata milele. Ulikuwa na uwezo wa kutenda Bwana kwa watumishi wako. Ulikuwa na uwezo wa kutenda kwa taifa lako. Una uwezo wa kutenda hata sasa. Una uwezo wa kutenda kwa watoto wako. Una uwezo wa kutenda kwenye familia hii. Una uwezo wa kuwakumbuka Bwana. Waliokata tamaa, kuna amani zinarejeshwa. Liko tumaini linarejeshwa. Liko tumaini linarejeshwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ingilia kati maisha ya watoto wako Bwana. Ingilia kati maisha ya watoto wako Bwana. Ingilia kati masomo yao. Ingilia kati wako wanatamani kupata watoto. Ingilia kati mambo yao Bwana. Wako wanatamani kuingia kwenye ndoa. Ingilia kati Bwana. Tazama shauku za watoto wako. Wamekuwa wakipaza sauti na kuhitaji. Jehova, usikae kimya, kama ulivyoniahidi utatenda. Naomba ukatende kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu roho zote za mapooza tunazinyamazisha kutoka madhabahuni. Iko nguvu mpya inaingia kwetu. Iko nguvu mpya inaingia kwenye familia hii. Iko nguvu mpya inaingia kwenye ndoa. Iko nguvu mpya inaingia kwenye kazi zao. Iko nguvu mpya inaingia kwenye biashara zao. Mbingu zinafunguka kwa ajili ya neema. Mbingu zinafunguka kwa ajili ya kazi. Mbingu zinafunguka kwa ajili ya kibali. Mbingu zinafunguka. Mbingu zinafunguka kwa ajili ya akili mpya, akili za mafanikio. Mbingu mpya zinafunguka. Mbingu zinafunguka. Mbingu zinafunguka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatangaza kufanikiwa. Ninatangaza mafanikio yote yaliyoshindikana kwa jina la Yesu yakawezekane. Tunatamka kwa jina la Yesu. Tunatamka kwa jina la Yesu kutoka madhabahuni, yaliyokuwa magumu yote yakawezeshwe katika jina la Yesu. Umesema utatangulia mbele yetu, utashusha milima na vilima. Ndivyo ambavyo unaenda kusaidia maisha yetu, unaenda kusaidia maisha ya mama huyu, ya baba huyu, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya binti huyu na kijana huyu, ninamkabidhi mikononi mwako Bwana. Tazama haja za mioyo yao Yesu, kawatendee wema sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Najua ndugu yangu atakubeba.
Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi, na ndio maana ameendelea kuachilia haya maarifa kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukusaidia. Liko tumaini. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usijione uko peke yako. Yesu alikuja duniani kwa ajili yako. Alikuja duniani akateseka kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako, kifo cha aibu, lakini akafufuka kwa ajili ya wewe kuwa mshindi. Wewe ni mshindi kabisa. Usitazame wanavyokutazama, usijichukulie wanavyokuona, wanavyokuzungumzia. Wewe ni wa kipekee sana. Wewe ni wa thamani sana mbele za uso wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Mungu akikutazama wewe, anakuona ni wa thamani sana. Hakukuumba kwa kukosea, alikuumba kwa makusudi kabisa. Na liko jambo jipya analokwenda kulitenda kwenye maisha yako. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Bado tunaendelea na maombi ya mfungo. Tunakamilisha asubuhi saa 12. Hakikisha unazingatia hili jambo, tukamilishe salama. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mungu akubariki kwa ambaye unaendelea kuachilia sadaka zako. Watu wanaachilia sadaka zao kupitia maombi haya ya mfungo, na Mungu asinyamaze kimya. Mungu asikae kimya. Mungu akumbuke mahali ambapo unatoa. Kama unatoa kwenye kazi yako, Mungu aukumbuke mshahara wako. Kama unatoa kwenye biashara, Mungu azikumbuke faida zako. Roho za chuma ulete zisifanikiwe kwa jina la Yesu. Roho za kucheleweshewa mambo yako, roho za kucheleweshewa haki zako zisifanikiwe kwa jina la Yesu. Ninazidi kukuombea madhabahuni ukafanikiwe, mtu wa Mungu. Amen.